Bunge limerejelea vikao vyake rasmi baada ya wabunge kuwa likizoni kwa muda wa takriban miezi miwili. Wabunge wameshikilia kuwa msimu huu bunge lazima lizingatie maswala yanayowaathiri Wakenya wa kawaida nchini, ikiwemo gharama ya juu ya maisha na mkanganyiko unaoshuhudiwa katika sekta ya elimu kuhusiana na mtaala wa CBC na sekondari ya chini almaarufu Junior Secondary. Aidha, wabunge wa kitaifa na seneti ya wameidhinisha wanachama wa kamati za shughuli za bunge.
The children of this Republic of Kenya, I want to sympathize with those that are in grade 7. Mr. Speaker, the Ministry of Education has been notorious for this business of continuously making law without coming to the House. And it is very unfortunate because the whole of CBC was formed without any regulations.
As we speak, there is total chaos, total confusion, in fact, madness in our schools. It's as if there's no government in place. We need to, as a house, to assert ourselves, if not on anything else, but on this matter. Because to play around with the future of our children is to commit communal suicide, Mr. Speaker. So I think